Kwako. Alafu what happened after that?
Hiyo wakati ilikuwa tarehe 12.
Si tuambie kwa kamera.
Hiyo wakati ilikuwa wakati watu.
Aya, ngoja kidogo.
Ngoja kidogo, simama, simama vizuri hapo.
Aya.
Hiyo tarehe 12.
Acha nikwambie.
Hiyo wakati tarehe 12 mwezi wa Nero Mwambi Thuka.
Anza na jina, anza na jina.
Hiyo tarehe 11 ndio mtoto amepotea. Na vile amepotea, huyo mama yake vile amenipigianga simu, amenipigia simu na namba nyingine. Vile amenipigia na namba nyingine, mimi nikamwambia mtoto hayuko kwangu. Akalala. Vile amelala, hakuniambia mtoto ako wapi. Kesho akasikia mlango ikagonga, mwanamke mwingine. Sijui ama ako hapo. Haya kukonga, nikafungua, nilikuwa naona watu wa takataka. Nikafungua. Mwanamke mwende hapo hapo, nikamwambia hajamuona, akaniambia hapana. Haya. Mimi nikaona ni uongo. Nikaenda kutembea vile mimi naweza tembea kama mwanaume. Nikakutana na jamaa mwingine anaitwa Kafaru. Anakaa naye hapo kwa hiyo plot. Ndio anakaa naye kwa hiyo plot. Mimi nikaongea na yeye, akaniambia mama Mwende ameenda kutafuta mtoto. Kwenda kutafuta mtoto, mimi nikafanya nini? Na mimi nikaanza kutafuta. Kwenda kwa kile station yoyote, kituo yoyote ya polisi. Nikiitisha OB, nilikuwa naambiwa naenda nilete picha. Unaona? Na yeye ndiye alikuwa na picha. Mimi sina simu ya kamera. Wakati ile tumeachana naye na yeye. Yeye akaambiwa atoe, akakataa. Baadaye amesukuma na nyumba 10. Vile amesukuma na nyumba 10, akatoa ya picha. Ilikuwa hivyo.
Ebu let me understand something hapa kidogo. Umesema mtoto alitoka kwa nyumba ya mama akikuja kwako.
Hakutoka kwa nyumba ya kwangu, ametoka ya mama. Na vile ametoka ya mama, hakukuja kwangu hiyo siku.
Hakufika kwako.
Hakufika.
Hakufika kwangu. Hata yeye anavaa eleze mzuri hiyo wakati bila ametokanga. Hivyo. Ilikuwa hivyo.
Wanasema slippers zilikuwa kwa.
Slippers za mtoto zilikuwa kwako.
Walikuwa wanasema hivyo, lakini nikaita wale walikuwa kwa nyumba kaangalia, wakupata kitu. Sawa, wote mpaka majirani wa plot ile tunaishi huko. Wakaongea mengi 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 mengi. Usiku wakakuja watu 10 kwangu kwa plot yangu. Mpaka nikaenda na caretaker huko, caretaker mahali kwa nyumba 10. Tukaenda hiyo kesi ikaishia hapo, sasa tukaanza kwenda mbele mbele.
Na ile pillow inasemekana ilitumika kumchoma, wanasema ilitoka kwa nyumba yako.
Hadi mbili.
Pillow.
Pillowcase.
Hakuona. Hiyo nimekataa. Hiyo nimeapa na Mungu wangu. Hiyo nimekataa. Hiyo kusema vile imetoka kwa nyumba yangu, hiyo ni uongo.
Sasa kama baba mtoto, ni ombi gani ambao wewe uko nao kwa serikali?
Sasa
Mimi yenye niko nayo, nataka mimi wanitafutie mtoto wangu vile wale wamemuua, wanipatie mtoto. Hata kama tumesika.
Alafu wakati alikuwa amepotea, ulipiga ripoti kwa kituo cha polisi, ulihusisha nani na ulipata ripoti gani after kupiga hiyo nani ripoti?
Hiyo wakati sikupiga ripoti, ilikuwa saa 4:40. Sawa, nimelala nikaona ni jokes ya huyo mama. Kulala asubuhi ndio mimi kukutana na ule jamaa nimesema Kafaru. Ndio baadaye nikaanza kupiga ripoti ripoti ripoti, sawa. Ndio nikaenda nikapatiwa OB huko Masai Road huko, sio hii ya Embakasi. Hii ya Embakasi walikuwa wananiambia nilete picha. Ile ingine nini kwa ndege huko. Kile mahali ilikuwa hivyo.
Na venye mtoto alikuwa ametoka kwako akirudi nyumbani, ulikuwa umewasiliana na mama mtoto?
hakufika kwake.
Hakuna hiyo ya kwangu hakupiga na tukuwasiliana hiyo siku. Tumewasiliana kabla bila ameniambia amepotea, unaona? Hiyo ndio tumeongea naye na namba nyingine, sio ile yake alikuwa naye. Ilikuwa hivyo.
Hii story ya slippers, for clarification. Umesema.
Hakuna hiyo nimekataa na ni uongo na nimekataa kabisa kabisa. Nimekataa hiyo ilikuwa. Hiyo haikuwa hata kidogo. Nikiapa na Mungu wangu. Hiyo ni maneno mingi wakaniwekelea vitu mingi. Sasa ikaisha hivyo.
So wewe ulijua lini kwamba mtoto amepotea?
Hiyo siku ilikuwa Jumamosi tarehe 11. Ndio amenipigia simu. Ndio mtoto alikuwa amepotea. Sasa asubuhi yake sasa ndio kusema ati zilikuwa kwangu. Na huyu mwanamke hiyo siku akujangi, nikamuuliza umezipata? Akaenda kuita hawa mama.